Wacha, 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 wacha Masai. Please, Masai wacha.
Watu
Masai, Masai please.
wanataka kukamatana tena.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na Miana na Masai. Kwa kweli Miana amenitafuta sana, amenitafuta sana, amenitafuta sana kwa kweli. Because anajua kabisa alikosea Masai na ndio hivyo bado Masai anadhani kama ana vitu vingi ambavyo anataka kuvizungumzia pia. Sio kwa baya waende kabisa, ni ikuwe kama ndio hivyo nimewachanisha kabisa because ni pia vizuri kujaribu kuomba msamaha because nimeongelesha Masai nione kama itakuwaje. Miana, mambo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Kabisa.
Ile siku ulienda ukiwa na hasira, na hasira sana sana.
Ya, nilikuwa na hasira. Ya.
Masai, uko fresh barida?
Leo niko sambamba. Sio mbaya. Kama la siku. Leo naona niko at least.
Okay, madam. Sasa unajua wewe kuna vitu ambavyo tulikuwa tumezungumza, ukaniambia tafadhali, umenipigia simu una namba yangu kweli, siku hizi una namba yangu huwa tunaongea. So ndio hivyo akaniambia tafadhali, naomba tuketi tena na Masai tuongee, hata kama ile siku nilikuwa na hasira, huenda leo tukasora. Hebu mwambie mwenyewe ndo asikie. Angalia ndio huyo hapa.
Nimerudi mara ya pili kuona kama Masai kama utanipea nafasi tena ya kurudiana na wewe.
Leo nimekul. Leo kuna venye natazama leo naona hata sina pressure sana. Leo nimekul na unajua hata tukienda kwa mambo ya Biblia nasema ya kwamba aombaye msamaha mbele ya Mungu. Vile tunavyotusamea yeye kama Mungu, hata sisi tunahitaji kusamea mtu. Na kwa kweli makosa yalitokea na tukakubali. Unajua ni vizuri kukubali makosa. Unajua ndio usamewe lazima ukubali makosa. Na mimi kwa upande wangu sioni kama sina tashwishi sana. Kama kweli umeamua kuomba msamaha dhati kwa roho yako, na unajua hautarudia ile makosa lafanyika. Unaona? Mimi sina budi. Nitasamea wewe. Na ikuwe ni kama ni lesson. Unaona?
Okay, so Masai, kitu ambacho unajaribu kuzungumza kuwa utamsamehe na kila kitu kiwe sawa. Unafeel aje Masai akiwa tayari kabisa kukusamehe na kila kitu kiwe sawa?
Niko na furaha sana kwa sababu nimeishi kumtafuta, hata simu siwezi mpigia, manake ukiwa mtu mkubwa lazima upatane na mwenzako macho kwa macho, hakuna ati unampigia.
Nilimublock. Lakini leo ndamuunblock. Lakini sasa niko nataka kumsamehe, nitamsamehe lakini kwa condition moja. Nitasamehe lakini kwa condition moja. Nataka tuangalie kwa mtambo yake. Afungue mtambo tuangalie kama kweli hakuna kitu inaendelea baina yake na yule mtu. Basi mimi sasa nitaachilia moyo wangu yote chini. Pwa! Nasema sasa wacha mapenzi yaendelee mbele.
So unamaanisha unataka kuangalia kama kuna mtu ambaye anamchati bado anaendelea kuchati ama anataka kuangalia?
Nataka tu niangalie tu confirm kwa mtambo, tuangalie kama kuna labda kuna mtu anaendelea kuchatisha tatisha kidogo, ama labda bado anakamatana na hiyo mtu mwingine. Ila anatoa picture hiyo. Sisi ita rafiki yangu kwa sababu aliharibu uhusiano kabisa. Tunataka kuangalia kwa mtambo kama kweli hakuna kitu inaendelea, basi mimi naachilia roho yangu na tunatwanga mapenzi kama kitambo. Mimi sana tashwishi.
Okay, umesikia. Sasa kitu ambacho anahitaji ni angalie kwenye simu yako, aridhike kabisa, ajue kama hakuna mtu ambaye anakuchati kama mpenzi na ajue kabisa sasa kila kitu kiko sawa because unajua pia ni vizuri ameamua kukusamehe, sawa? So with only one condition. With only one condition, lazima uangalie kama kila kitu kiko sawa.
Lakini mbona ananishuku kwa relationship?
Hapana, hapana, usilete complication. Unajua leo ni relax, leo nimekunywa juice. Nimekunywa juice kwanza, jana nilikunywa damu ya mbuzi. Unajua nilikuwa nimemiss sana kukunywa damu ya mbuzi kutoka like miezi mbili imepita. Jana nimekamata damu na asubuhi nimekamata juice kwa rafiki yangu kidogo. So leo niko nasikia rangi imechangamka kidogo. Sasa ni kusema tuangalie mtambo haimaanishi hata nakushuku tena, hapana. Sio kumaanisha nakushuku. Nilikuwa nakufanya tu yani tuna confirm mambo kama iko sambamba. Tena mambo mingi.
Sina shida na simu, kama ni simu umeitisha, nitakupea.
Sasa natakanga mtu analeta mambo kwa mstari.
So ukipata akuchiti, ukipata kila kitu kiko sawa, mnarudiana.
Hata nikipata kama hakuna maneno.
Next month nampeleka kwa huko kwa sasa kwa majombo.
Na what if sasa apata akucheat na labda aendelee kufanya zile vitu ambavyo anafanya?
As long as amekiri na mdomo. Mdomo ndio inaweza weka yeye kwa usalama ama imuuse. Sababu na yeye mwenyewe akikiri kwa mdomo akasema kweli Masai kuanzia leo siwezi cheat. Unaona? Na asema na mdomo wake, mimi sina tashwishi. Lakini kama mwenyewe atapeleka mambo baadaye kompo kompo, basi shauri yake.
Okay, hebu simu yako chap chap.
Leta mtambo, leta mtambo.
Mbona unakuwa unashtuka?
Niko sawa.
Mbona unashtuka?
Sistuki.
Hebu toa pattern yako.
Masai anajua.
Ah, hiyo hujabadilisha kumbe. Mtoto kumbe. Hii mapenzi ilikuwa imekuwa makamatana.
So ulikuwa umejua kutoka kitambo? Hii ni wewe umesahau, weka hiyo password. Naona huyu amesahau, anarusha rusha kumbe hajui. Alichange kidogo.
Kwa na mic ile ya kitambo, unajua anabadilisha mara mbili.
Sasa nataka tuangalie simu. Sawa. Tunaangalia kila sehemu.
Kila mahali, Twitter wapi wapi Hii.
Kila sehemu. Tunaanzia kwenye calls. Pole pole. Ukiona kitu kibaya unamuuliza. Sasa hapa kwa huyu ni mom, si ndio?
Hello ma'am, how are you doing?
Hapa ni kwa messages za nini?
I'm good.
Hebu tuanzie kwenye calls. Toka hapo. Acha toka hapa. Mimi nataka wewe usome.
Hii.
Sawa? Unajua kusoma?
Ah, ni hapo. Kwani unadharau Masai aje? Nakwambia Masai kama kuna sasa watu sasa wamekamata masomo hivi. Hapana cheza bwana. Hii makiro kuna kitu sasa soma hapo. Hii leta message, fungua ujumbe hapo.
Sawa, sawa.
Hii.
Tuanzie, mbona uko kama uko umetense?
Niko sawa.
Naona ni Safaricom. Kwanza kwacha turudi nyuma, tuende hapa kwa calls bro. Sawa? Ukiona kitu kibaya.
Kwa mshwari. Kai, kwani unakopanga mpaka kwa mshwari? Oi.
Wewe unajua kusoma kweli Masai?
Si ndio hiyo hapo. Pay ya mshwari for 24 300 shillings. Hema
Masai unasoma vitu hakuna. Unajua kusoma vizuri?
si ndio maandiko ama hii.
Of course ni 300 shillings, lakini vitu vingine unasoma kama unaongeza maneno yako.
Hapana, si tukuongeza, nasoma ile kitu iko hapo kwenye ndani. Hii.
Kweli?
Lipa mkopo. Hii.
Hiyo nao lipa mkopo iko.
Hii.
Sasa tuende. Lipa mkopo kwa wapi?
Si ndio hapo, teremka chini.
Lipa mdogo mdogo, not lipa mdogo.
Oh, mdogo mdogo. Oh. Najua sasa, najua oh, ni mdogo mdogo, si mkopo.
Lipa mdogo, not mkopo, lipa mdogo mdogo, sawa?
Oh. Oh, sawa sawa sawa. Najua ni kipesa kidogo.
Mbona unafurahi hivyo? Kumbe huyo jamaa wako hajui kusoma.
Hapana, usiseme hivyo.
Usimwaibishe.
Hii.
Eti lipa mkopo ni vile anajifanya.
Anajua kusoma. Ako na furaha.
Sasa tuendelee, tuscroll chini hapo. Teremka kidogo.
Sawa, hapa ni kama hakuna vitu vingi bro.
Hii.
Si ndio?
Hapa hakuna, twende kwa
Tuende kwa call sasa, rudi kwa calls. Unajua unanichanganya bana. Karibu tunaenda kwa calls, unataka tukaa hapo kwenye messages hapo. Pole pole, ukiona kitu kibaya unauliza. Ili jina unajua kulisoma hili?
ile.
Ili hapa.
Inaitwa Maina Kanguru.
Maina Kanguru.
Maina Kanguru ni nani?
Amemkipigia kama mara moja.
Lakini ma calls siona kama iko na shida. Ile kitu ya maana ni ujumbe. Ujumbe. Unajua call unaweza kuwa labda amecall cousin, amecall labda dada yake ama mjomba. Hii hananga shida sana. Kitu ya maana hapo ni ujumbe.
Ujumbe. Sawa. So tuende WhatsApp.
Ya ronda sasa kwa WhatsApp hapo.
Mbona unaanza kutense tense madam?
Niko sawa.
Uko tu sawa?
Sina shida yoyote.
Sawa. Sasa nataka tuingie kwenye nini, kwenye calls tuangalie.
Unajua kwa Lamonike tunashoot.
Tuangalie kama vile kila kitu kinaendelea. Pole pole tu bila wasiwasi, sawa? Sawa. Sasa nataka tuanzie, hebu toa hiyo fingerprint. Mbona tense? Haya, sasa nataka bro,
Sija tense.
Hii.
unaangalia pole pole.
Pole pole. Yaani leo tunaenda step by step.
Pole. Pole pole, sawa?
Hii.
Sasa ukiona kitu kibaya unamuuliza.
Nauliza swali. Hii.
Kama huyo anaitwa Harrison. Harrison anamwambia mimi sina shida, mtoto mimi ndo niko na yeye. Kama unamtaka lazima urudi kwangu. Mimi sina shida.
Ati nini ni bora.
Mimi sina shida, mtoto mimi ndo niko naye. Kama uko na shida na yeye, kama unataka kurudi, rudi, lazima urudi kwangu. So anajaribu kumwambia huyu ni mtoto mgani unataka, kama ana shida naye.
Kwani ngoja niulize swali. Unajua kulingana na hiyo ujumbe.
Hebu tuendelee. Tunaweza soma kwa chini kidogo.
Kwani ana ngoja kwanza kabla uendelee nimuulize. Kwani anakuanga na mtoto? Na hiyo ndio nasema ati kama ndo niko na mtoto ukitaka unarudi.
Hebu tuangalie sasa.
Hii.
Huyo akamjibu aje, akamwambia please Harrison, mimi nataka tu mtoto nikae na yeye. Si unaona mapenzi yalitushinda mimi na wewe na sitaki ugomvi. So huyu mtoto ni wa nani?
Sasa tena mmeanza kunipunja moyo.
Unajua kwa kweli, wacha nikwambie kitu moja.
Wangu.
Wakati nilikutana na hiyo mrembo na nikampenda, hajai niambia siku moja ati ako na mtoto.
So ulikuwa na mtoto?
Unaona? Ushaniambia uko na mtoto. Tuambie na ukweli, tuambie na ukweli.
Hebu tuone.
Na si ati sijai kuuliza, nilikuuliza mimi nataka nikupenda na condition yako yote. Ukaambia sema ukweli, uko na mtoto ama huna? Ukaniambia hauna mtoto.
Okay, kutoka chini kwenda chini anamwambia eti wakati ulienda Saudia for 2 years, I've been with that kid na hujai hata shughulikia sana mtoto. Of course ulikuwa unatuma pesa kidogo, lakini kwa nini unamtaka sasa hivi instead ya kuja tuishi pamoja vile tulikuwa tumeagree? So ulikuwa na huyu ni nani ulikuwa unamshiti huyo Harrison?
Sikumcheat. Ni baby daddy.
Ni baby daddy. Mbona hutaki kwenda kwake na ulikuwa unadanganya Masai?
Sijadanganya Masai kitu yoyote. Kitu sijamwambia
Hujadanganyaje? Na ujumbe yenyewe inaonyesha hapa ya kwamba kuna kitu bado inaendelea, hata kama bado tulio tuko tumesema tumesuluhisha, lakini kwenda hapo mahali pa mtoto.
hakuna sijaenda kwake, ni mtoto nataka. Ni mtoto nimemiss kuona.
So una mtoto?
Conversation iko very clear.
Kwa hivyo tuseme ona tuseme hivi. Kwani hapa point ni kwamba uko na mtoto au huna mtoto?
Niko na mtoto.
Kwa nini hujasema uko na mtoto?
Nilihofia kwamba utanikubali na mtoto wangu.
Na wakati nilikupenda na nikakuuliza hata kama uko na mtoto ndapenda mpaka na mtoto. Sikusema hivyo mwanzo. Na lazima ama sikusema.
Hukusema.
Nilikwambia kama uko na mtoto ndapenda mpaka mtoto. Na nikasema weka mambo kwa meza wazi, kila kitu tuweke pembeni. Kwa nini hapo unanidanganya? Kwa hivyo apart from mtoto kuna vitu vingine bado unadanganya.
Hapana, ni mtoto tu.
Hapana, hapana.
Hebu tuendelee ama?
Tuendelee, kuna makosa ingine na chuku iko hapo, twende chini, twende chini.
Huyu ni anaitwa mam. Anaona waongee vitu vingi sana. Mam anamwambia ukoje, nimekumiss mwanangu. Anambia hata okay sawa, hizo ni kama hazina shida sana. Twende chini pole pole. Huyu Frank. Huyu Frank ni nani?
Victor.
Nataka
Hebu tuone nini wallpaper. Huyu si ni Victor?
ndio maana ndio nilikuwa nakwambia huyo ni hiyo ni ile mbuzi.
Huyu ni nani?
Ile mbuzi.
Si naona mbona umemsave Frank? Frank.
Amenipea majina.
Hii mtu kumbe bado ni hii mtu kumbe hata ni hii ni nyang'au tu.
Hapana, hakuna conversation yoyote tuna. Hizi ni message za kitambo.
Hebu tuone vile tunasema na tuangalie.
Hakuna pesa, angalia date.
Okay, acha niwasomee.
Angalia date.
Ni leo saa hii tunashoot ni saa ngapi?
Sasa mbona unadanganya?
Tunashoot saa 11:30. Na sasa hivi mna chat saa 5. Hii ni saa 5.
Kwa hivyo saa 5 ni kwa tambo, saa 5 ni kwa tambo.
Hii ni message ya saa 5. Hii ni message ya saa 5 leo. Sikia sasa, sikia vile anajibu ya pili. Sikia vile anajibu ya pili. Huyu akamjibu hivi. Hii ni message yako namjibu. Masai asikupe stress. I'm here for you. We have to plan for a day to meet.
Hata maana hot.
Ai, wacha Masai. Please, Masai wacha.
Watu
Masai, please.
wanataka kukamatana tena.
Tulia Masai, please.
Unataka kukamata.
Masai.
Yaani tangu mtu kukamata bado hujatosha mnamkamatana.
Masai. Okay, of course kuna makosa lakini sisi tukasike hiyo decide.
Hapana, sasa wacha na hiyo, kwa nini anasema bado wanataka kukamatana?
Acha Masai please. Masai, please Masai.
Hiyo date wanataka kukamatana, kwani wanaenda kuomba? Kwani mko na maombi? Eh?
Sasa Masai kama hutaki kumsamehe unaacha tu kumsamehe.
Kungoja kwa hapana, hii kitu acha sio mnapatia dakika 2.
Masai please. Niheshimu tu. Hapana. Niheshimu tu mimi.
Hapana, unajua kuheshimu wewe siwezi kataa, lakini karudi baadaye, kurudi hapa, rudi kaa chini.
Lakini Okay, sawa, usimpige tafadhali. Usimpige bro, tafadhali.
Hapana.
Please, niheshimu tu mimi.
Sasa kama
Si lakini si ulikuwa umemwacha kabisa ameenda.
alikuwa na ile kitu ya kumotoka kuja kwamba msamaha ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
Okay, unajua madam, mbona unakuja kwa msamaha unajua kabisa mnataka kumiti tena Victor?
Sipendi Victor, napenda Masai.
Unapata fikra na bado
Acha. Masai wacha bana. Masai wacha. Masai wacha.
mimi maneno unasema mnataka kukamatana date.
Masai please wacha.
Hii?
Unajua kupigana sio suluhisho bro. Please.
Wacha bro, usimpige bwana.
John Cena mwambie.
Naomba tu usimpige. Mwanamke apige.
Asimpige.
Lakini kati unataka kwenda aje? Sasa nikuulize.
Usipige mwanamke, John Cena muongeleshe.
Hii moto wacha unaona hii moto.
Usimpige bro.
Tafadhali asimpige.
Msamehe, usimpige.
Hii msichana ni kama kuna venye ananemesha, ananipima. Kwa hivyo mtu anatoka aje anakuja kuomba msamaha mara ya kwanza ya pili. Sasa inakuja tuni unasema ujumbe hapa anasema kwamba wanataka kukamatana hapa, kaa hapa chini.
Acha na John Cena.
Atoroki tu, usimpige.
Atoroki, please tuketi tuongee.
Sasa hata hapo nikuuliza, hata kama ni wewe.
Tuketi tuongee bro.
Huyu utaongea naye nini?
Hebu toa hiyo lock. Hebu toa hiyo lock.
Huyu utaongea naye nini huyu?
Nimesahau.
Umesahau aje? Toa hiyo lock. Toa hiyo lock tu. Umesahau aje lock yako?
Siwaja na discipline kwanza kidogo.
Hapana.
Wacha na discipline.
Okay darling, nitoka job tutaongea. Anakuita darling.
Ona sasa, ona sasa. Bado naitana darling na bado mtaki ninyoroshe hii mtu. Sasa
Ah, please. Masai, Masai, please.
unataka kwenda aje?
Masai, niheshimu tu mimi please.
Kuheshimu si shida, lakini yeye mtu akuheshimu kweli?
Masai.
Ah, tuseme yeye ni mtu akuheshimu.
Masai, Masai.
Hii ningekuwa nimeshapasua ubongo sasa hii tunaangalia ubongo anakamatana chini.
Hapana, hapana. Unajua last time uliniheshimu. Sasa mbona leo unataka kuniheshimu?
Kuheshimu ile kwanza kulingana na sahihi. Kuna mali na heshima nafikanga mahali inapotea kidogo. Lakini my friend, hii mtu hii ndio takanyaga hii.
Masai please. Hapana. Please, no, no Masai, mimi nataka uniheshimu tu mimi.
Ah.
Niheshimu tu mimi peke yangu, please. Please. Niheshimu mimi peke yangu, tafadhali. Niheshimu tu. Madam, mbona unafanya hivyo?
Kumaanisha hata hii feri na chiti na mtu mmoja iko na wanaume mbali mbali. Apart from Peter, kuna watu mbali mbali. Wewe sema unachita na Peter peke yake. Uko na watu zaidi ya mbili tatu.
Alikuwa amekataa kunipea msamaha.
Na niuliza aje, maje mnachita na yeye msichana? Kwanza juzi venye alisema ati mimi si motosha shangi. Na nikuulize wakati tunakamatana na wewe ile muda ingine, ile manduru unatwanganga kwa kitanda. Wewe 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 Masai acha, Masai Masai kamata kamatia. Hiyo nduru inakwanga nini? Eh? Ama nakwanga na kufumba Masai macho. Hmm? Ah, tuseme tu kweli. Hii nduru unatwanganga unaruka huku unaruka huku. Eh, Masai ah, wacha wacha wacha. Inakwanga nini? Ah, tuseme ukweli. Kwa hivyo una pretend. Eh?
Unanilalianga na kisu.
Na kwani unajua kwa kimila na kidesturi ya Kimasai
Je, anakulalia na sasa anakulalia na kisu aje? Hebu niambie.
hii iweze weka chini sababu anytime unajua sisi ni kama wanajeshi.
Hmm? Eh. Eh.
Sasa hii iweze weka kando hii hata kama uko wapi, hii inakamatananga hapa.
Mm.
Hii weza hii na hii rungu hii inakaa hapa, hii inakamatana hapa, hauwezi weka hii rungu mahali.
Mm. Sasa wewe una mpango gani? Because Masai umesema unamsamea umsamee.
Kwanza wacha maki tarehe ya leo, maki tarehe ya leo, na kusema ukweli, labda Mungu hajapanga muda wangu imejafika wakati ya kukamatana na mwanamke, sababu ile ma disappointment nimepata na wasichana ndio mingi sana. Siwezi samehe mtu, na mimi kuanzia leo naona ni kama maneno ya mapenzi nimeweka kando kidogo. Wacha kwanza nishughulika na maisha yangu kwanza kidogo.
Masai, umesema huwezi nisamea kabisa kabisa. Aa, kama hutaki kunisamea ni sawa.
Ni kama narudisha matapishi kwa mdomo.
Aa, ni sawa. Wacha tu.
Ni kama sawa nakurudisha matapishi kwa mdomo.
Madam, sasa wewe unataka kusamehewa, unakasirika kasirika.
Amekataa kunisamea.
Kwenda utaiolewa.
Achana naye, achana naye John Cena, achana naye John Cena. Achana tu naye.
Utawahi olewa, hii haiwezi olewa hii.
Huyu mwanamke naye ana.
Hii haiwezi olewa hii.
Sasa wewe una mpango gani bro?
Hapana, sasa hii mimi mpango wangu tu ni kutulia kwanza nione mambo what next. Sasa hii mambo na mapenzi hapana. Hapo kidogo ni kama mapenzi imenikataa.
Wah, sawa tu. But anyway, mimi nitajitahidi sana nione vile itakuwa because mimi niko hapa kwa kufanikisha kila kitu. Bye bye. See you next time. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Johncena Silver TV. Mazefika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Ah, mambo yamechemuka.